Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Mathayo sura ya 7 aya ya 6. Katika maisha, naomba ikusaidie, usimruhusu kila mtu aingie kwenye maisha yako. Naomba nirudie, usiruhusu kila mtu aingie kwenye maisha yako. Hakikisha kuna watu ambao hawaruhusu kabisa. Mbwa wanaoonekana hapa, hawa mbwa msiwatupie mbwa, wala msitoe lulu zenu kwa nguruwe. Ni watu ambao sio sahihi. Kuna watu wengi waliwaruhusu hawa watu kwenye maisha yao, partnership kwenye mahusiano, partnership kwenye biashara, kwenye kazi. Siku mbili amekugeuka. Una watu wangapi wa namna hiyo? Ulimwonyesha mipango yako, vitu vyako, kumbe ni mbwa na wengine ni nguruwe. Ndo anasema msiwapi mbwa kilicho kitakatifu. Hazungumzi mbwa kama mbwa, wanaozungumzwa ni watu. Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Mtu asiyethamini kitu ulicho nacho, wito wako, maisha yako, hawana tofauti na nguruwe. Ni wale siku mbili wamekuumiza, wamekubwaga chini. Mtu ambaye hajui jasho la maisha yako ya kazi, uje ukamtupia hapo, ni hatari sana. Baadaye watageuka wakurarue. Na watu wengi wameingia kwenye biashara, kwenye kazi na watu hao, mwishoni wamekugeuka. Msiwatupie wala msitupe lulu zenu kwa nguruwe. Nguruwe hajui, anazikanyaga. Usiwape hao watu. Kuna vitu vya kwako vitunze, maisha yako yatunze, kazi zako zitunze, mpaka umwamini kwa kiwango kikubwa ndio mlete. Kuna watu tu ni ndugu zangu, ni rafiki yangu, tulisoma naye, wakamleta, kesho vimeharibiwa. Wanaitwa ni mbwa na nguruwe, watakanyaga na mwishoni anakugeukia wewe. Ni watu wangapi uliwaamini ukaingia nao mikataba, kesho ndo wanaokusulubisha. Hawakuwa wazuri, hawakuwa na nia njema na wewe. Na kazi ya nguruwe ni kukanyaga kanyaga, hawajali, hawajui jasho lako. Naomba uwe makini kwenye maisha, watu unaowaleta kwenye maono yako, kwenye ndoto zako, kwenye kazi zako. Kama hawafikiri kama wewe, una uhalali wa kuondoa. Wapende, lakini usiwaruhusu waingie huko. Tafakari sana na chukua hatua.